Koka.
Ulikuwa, si ndio?
Nilikuwa nimeshaokoka.
Ushaokoka wewe. Nimeambia watu hakuna mtu wa kukuua.
Amina.
Mtu anayepanga kukuua ninamtumia ulemavu atulie kidogo.
Lakini mchungaji, labda tunawasihi warokole wale wenye urokole wa kuigiza kama wasanii, ukweli walipata shida sana kipindi hicho. Na usanii wa kirokole,
Wasanii si mnasikianga nikisema mimi sipendi hii kitu inaitwa usanii.
na walio wengi ni warokole,
Mimi sababu usanii ni kufanya huduma ili uinuke kwa malipo fulani, sio utumishi, ni utaaluma.
na wengi ni warokole.
Yani niko na kipawa cha kuimba, naweza nikatoa sauti nzuri. Hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huduma haiko hivyo. Kunyeshe kuwake jua itasonga. Kuwe na pesa, kuwe na njaa, itasonga. Inaitwa ujeuri wa imani. Ashibe, alale njaa, potelea mbali. Umchukie, umpende, shauri zako. Kichwa ngumu. Unamuombea kufe ndio anapumua kweli, ni kama ako na pua mbili. Unafikiria anaugua ndio anakaa kama kijana. Unafikiria ameachwa kwa ndoa ndio anaitwa honey, sweetie, peremende. Wacha nimsalimie. Ni kama nishakuona wewe. Video. Anaendeleaje? Anakunywa? Tuanzie hapo. Wale wengine wanasema ni walevi, wangeona ya huyu. Leo yunani yule alikuwa anasema ni mlevi mpaka anasahau jina. Profesa wa pombe yako hapa, utamuelewa sasa hivi. Wewe tafuta. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nyota ya mtu ing'ae hapa leo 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 leo. Niliona picha ya huyu ndugu mpaka nikasema jameni, huu ni mtu. Na mke wake analia, pastor, jameni, toa hii ulevi kwa huyu. Toa hii ulevi, ameombewa mara nyingi. Umeikosa? Kwani mnaishi wapi? Mnatoka Mmetoka Dodoma?
Dodoma. Tumeingia usiku.
Tafuta picha. Unaona hii maji? Huyu ndugu alikuwa akishakunywa pombe anaketi hapa miguu miwili na anaketi, alafu anaanza kuoga naye. Huyu huyu vile unamwona. Mami, umesahau picha.
Explaining complex topics can be challenging. Highlight the text you want to simplify and let Grammarly rewrite it.
Niendelee tu atafika. Wacha niende kwa ile aliyekuwa mchawi ndio nirudi. Leo ni kuzuri. Si crusade iwe inaenda hivi, badala ya kusimama kule tunakaa hapa tu. Baba, umesema walokole wasanii.
Warokole wasanii waliumia sana enzi zile, kwa sababu kinachowaumiza warokole ni kuwasema vibaya waganga wa kienyeji na wachawi na kujisema kwamba wamepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kuwaita wachawi kwamba ni sisimizi.
Na wana
Sasa hao ndio tulikuwa tunawahitaji, tuliwachukua sana,
mkiwapeleka wapi?
yaani kwenda kuwakalia kuwa kama viti. Kuna mwinjilisti mmoja alikuja Kahama, alianzisha mkutano na kuwatukana sana wachawi. Ilipofika jioni tulimbeba, hakulala pale tena.
Mimi nimewaita wachawi waje wanibebe.
Bwana Yesu asifiwe. Ile jambo wanalosema ni kwamba unahitaji nguvu. Kumbuka kile nilifundisha wachungaji jana. Huwezi pigana vita ambavyo hujajifunza ukahitimu, na huwezi kuongoza watu wanaoomba kukuliko. Wachawi wanatoa sadaka sana. Tithe ni ya Mungu, si sadaka. Mwambie mwenzako tithe si sadaka. Si amesema akikupa 100%, 10 ni yake, si ndio? Ukimpa mtu nguo yake umemsaidia, si umemrudishia kilicho chake? Kwa hivyo usiwahi fikiria tithe ni sadaka. Tithe si sadaka. Nenda ukapeane tithe ndio utoe sadaka. Oh. Ya niangalia pasa hiyo ndio elimu bana. Okay. Ha? Swali, uliza.
Nauliza hivi, unajua wengine hatujaenda shule. Afu ukisema tithe mimi sijui.
Fungu la 10. Umeelewa hiyo? Fungu la 10 sio sadaka. Hiyo ni ya Mungu moja kwa moja. Ni kama kodi ya nchi. Ni ya serikali moja kwa moja. Ukijenga nayo watakwambia tunataka ile pesa au kutoa. Kwa hivyo usiwahi kuomba ukisema Bwana mimi nimetoa tithe nateseka. Hapana. Tithe sio matoleo, tithe ni ya Mungu. Ndio amimine baraka kwako ushindwe na mahali pa kuweka au la. Maandiko yanasema hivyo. Sasa ukitoa fungu, sasa utoe sadaka, ni sasa ukae kama Abrahamu. Hiyo inasaidia mtu. Lakini Abrahamu, Mwanzo mlango wa 12 kuanzia mstari wa 4 kuendelea, Abrahamu akatembea akajenga madhabahu, akasonga tena akajenga madhabahu, akatoka hapo mlango wa 15 akajenga madhabahu, 17 Mungu akiongea na yeye madhabahu, 22 akatoa sadaka Isaka. Amen. Wale wachawi hufanya kazi ya kutoa sadaka. Devil worshipers humtolea shetani wao. Lakini sisi huwa tukitoa tunaona ni kama Mungu ametupokonya, alafu tukawa maskini. Lakini wewe unaonanga Ezekiel ametoa, Ezekiel ametoa, si unasomanga huko kwa YouTube na kwa TV? Ushawahi kusikia nimefilisika? Na wewe ambao hutoi umetajirika. Umejifunza kitu. Na nikiitisha watu walete sadaka, si kwamba nisema wapendwa sasa, hapana. Kwa hiari yako. Ukiamua hutatoa, si ni hiari yako wewe. Kwa hivyo nimefundisha mtu asikushtue na wachawi. Hawa ni vifaranga vya kuku grade. Hata Farao alikuwa na wachawi wake. Alishindwa na mchawi mmoja aliyepakwa mafuta anaitwa Musa. Mwangalie mwenzako, mwambie usishtuliwe na wachawi. Swali lingine tena.
Si nataka kujua. Lingine ni kwa mfano sisi kanisani kwetu.
Usitaje kanisa.
Wanasema wanatoa hilo fungu la 10. Lakini unakuta hata mchungaji anatoa hilo fungu la 10 shilingi 1000. Na yule ambaye hana anatoa shilingi 500, 200, 100. Hiyo inatoshana kwa kugawa katika fungu la 10 na fungu la sadaka.
Leo mumeniweka kanisani, mumevunja crusade. Ni mjibu lakini
Wengine wa namna hiyo tutaweza kujua kupitia yeye.
naomba mnisikilize maana ya Matoleo. Mungu hana njaa wala shida. Mungu hataki pesa za mtu. Tuanzie hapo kwanza. Mungu hana njaa wala nini? Wala pesa za Kenya ama za Europe. Ile euro haiwezi kununua uji mbinguni. Hata tunda moja hivi ya sumuni, pesa ya hapa ama ya Kenya haiwezi kununua chochote mbinguni. Kwa hivyo Mungu hana tatizo la kifedha na Mungu si maskini. Si tuanzie hapo ndio tusonge. Sasa ukishajua yule unayemtolea si masikini, usimtajie pesa zako. Jambo la kwanza, usimwambie Mungu nilikupa. Ulimpa nini? Unapumua oksijeni yake bure. Amekupa ndoa na juzi ulikuwa walia, haukuwa na kitu wewe Ezekiel, leo hii uko na gari. Utamwambia Mungu, Mungu nimekutumikia kwa nguvu, mbona nateseka? Nani amekwambia? Umenielewa? Sasa nirudi kwa swali lake. Mungu anapoitisha fungu la kumi, kitabu cha Malaki alisema nimewalaani sababu mnaniibia, lakini mkiniletea kile kilicho changu nitawafungulieni madirisha ya mafuriko ya baraka, niwabariki mshindwe na mahali pa kuweka. Sasa wewe ukinipa shati moja alafu nikubariki na shati nyingi na longi na kila kitu mpaka ushinde na mahali pa kuweka, nimekufilisisha ama nimekutajirisha? Usipotoa wateseka ama unatajirika? Sasa hiyo ndio maana sisi wa Kristo hatutoi na tunateseka sana. Lakini uimbaji ni namba ngapi? Maombi ni namba ngapi? Kesha ni namba ngapi? Kuruka na kucheza namba ngapi? Namba 1. Fungu la kumi ufungua malango na madirisha ya baraka za Mungu kwako. Fungu la kumi haisaidii Mungu, haisaidii pasta. Na pasta anayetumia fungu la kumi vibaya hufa kama Eli. Eli na watoto wake walikufa siku ngapi? Na mkaza mwana na mjukuu. Ndio maana unaona saa zingine unakuta pasta fulani anateseka na watu wanatoa na anahubiri kwa jasho na familia yake inateseka sababu anaona ile fedha. Kwa wachungaji natamani nifundishe hii. Nasaidia mtu, lakini sadaka ya mshirika imebeba shida zake. Sadaka ya mshirika imebeba shida zake, hazijabeba utajiri wake. Kumbukeni yule aliyekuwa mchawi aliwaambia alikuwa anaweka 500 500 500, imebeba shida zake. Mkiokota mmeokota majini. Sadaka ya mtu, Mungu alikuwa na shida moja ili apokee wanadamu, akatoa sadaka mwanawe wa pekee. Na kupitia kwa hayo matoleo Mungu akawa tajiri. Sote tumeokoka. Matoleo yamebeba shida. Ndio maana unapopokea ile sadaka, usipoihudumia kiungu, matatizo ya washirika yale yale yanakuwa yako. Najua mtapiga makofi, nitapiga huko nikiwa peke yangu. Mimi nikuulize baba, mtu ametoa sadaka, si watu wanatoaga hapa na wanasema tulitoa tukabarikiwa. Hizo baraka zinatoka wapi? Ni wewe unapokonywa, unapeana. Anapotoa kwa madhabahu yako, madhabahu yako ambao namba 1 ni wewe. Yesu akasema nguvu zimenitoka. Nguvu za utajiri zinakuacha, zinaendea mshirika. Usifurahie sadaka ya mshirika. Sadaka ya mshirika ni ndoano ya kuchukua baraka zako.
Maana hata ulete sadaka kwangu nitakwambia wewe itume pale ama uiweke pale. Uliza. Hakikisha uko na refilling station. Saa hizi inatumika, natoa nguvu. Hawa watu waponi. Oi, oi, oi. Tuendelee. Unapohubiri mchungaji, nguvu hazitoki mbinguni kuponya hawa watu. Zinatoka kwako, zinaponya hawa watu. Yesu anasema I give you power, go heal the sick in my name. So unapofunga na kuomba, anakupa hizo nguvu za uponyaji ndani yako. Ukiwekelea mtu mkono, ukisema anapona. Na ukimaliza huduma, ujue umebaki mkebe. Na ukifikiri uliombea watu jana wakapona, unataka kuombea watu leo wapone, na haukuingia kwa filling station ujaze tena, utajaza shida za watu kwako na utaanza kukohoa. Wapendwa, kaeni kwa maombi kwa ajili yangu kidogo. Sadaka kubwa huchukua karama kubwa kwako. Jinsi hii Mungu akaupenda akatoa sadaka kubwa mwanawe wa. Unaokoka hata kama utaki, bora umekiri Yesu Kristo. Sababu usione, kwa hivyo usione mshirika amesimamisha gari pale nzito akasema, baba mchungaji, Mungu amenituma nitoe hizi hela hapa. Oh, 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 oh. Huyu jamaa anaenda kufanikiwa. Unaweza ukafilisika hata na hii kanisa ukaifunga, maana shida zake zote, iwe ni kesi ya kimataifa amekuletea, iwe ni kila kitu ameleta kwa hii madhabahu. Kama hii madhabahu haiwezi ikajitakasa kwa damu ya Yesu na ijijaze tena na nguvu, ndio maana walioanza vizuri waliishiwa. Alipoinuka akapunguza nguvu za maombi, akatembea kwa gari na ndege. The higher you go, the more you need to pray. Hata msifikirie kwamba pastor hana time na sisi. Huwa nikiingia kwa ile hema ni maombi, nikienda kwa nyumba yangu naoga, nikishaoga najifungia kwa bedroom yangu na mke wangu huko. Jambo la kwanza prayers, si kwamba nimechoka nimetoka ibada. Oh Yesu, oh, ay. Lete chai. Kama ni siku ya kufunga kama leo, hakuna breakfast, hakuna lunch, hakuna supper leo, tutakula kesho. Haijalishi ni crusade, si crusade. Inaitwa refilling strategy, kujijaza tena kwa ajili ya kesho. La sivyo hawa watakukalia, hawa watakukalia, watatoa sadaka moja, watakukalia mchungaji. Ukiamuka we mchungaji, mgongo inakaa hivi. Ni nini? Ni upako. Tumesaidiana wateule, ndugu zangu, tumesaidiana. Sadaka ya mtu si mbaya, lakini ujue hiyo sadaka iko na mahitaji. Ama niendelee kidogo? Mtanipa ruhusa niendelee kidogo? Si hata, ha? Oh, wapone na nyinyi mpone. Nyinyi ni wazuri, mnapendana nyote. Ingia Kenya yangu, utakwambia pastor, no, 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 no. Malizana sisi hapa. Pastor, no, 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 no. Come this side, come this side. Sababu hawa ni wazazi, si ndio? Wakipona nchi imepona. Ay. Angalia. Hakuna mshirika atakuja afanye kanisa lako kuwa tajiri. Sahau. Akija na pesa, hata kama wako watano, sio wanaitwa pillars za kanisa, nguzo.
Watatoa mpaka wakimaliza magari yameisha, wanakooa. Asante, nimeona mtumishi wa Mungu amefanya. Ni hivi, Pastor, njia ni nini? Madhabahu yako mwache tu ayachukue. Madhabahu yako ndiyo mfereji wa washirika. Ndio maana Abrahamu alipofika Kanani akajenga hema yake, alichojenga ya pili madhabahu. Maana akiabudu hapa, atoe hapa, anabarikiwa hapa. Maana Kanani iko na madhabahu mbaya. Maandiko yanasema hivi, anaitwa Naamani, anaitwa nani? Yule mwenye ukoma. Naaman akaenda kwa Elisha, ako na pesa zake. Elisha akamwambia, samahani, oh. Kaa huko, nenda ukaoge. Mara ngapi? Saba. Akasema huyu mtu hana heshima, si angetoka huko aniombee, mimi nimekuja hapa na mavazi, fedha, nini. Elisha anamwambia kaa wapi? Kaa huko. Wake akamwambia hapana, angekwambia jambo ngumu si ungefanya? Kaoge. Alienda akaoga mara saba. Alipopona akasema, Bwana wangu. Alipunguza madharau. Bwana wangu. Hiyo ndio maana nimewaambia msije mkafuatana na wenye fedha kwenye makanisa, wafuate madhabahu yenu. Akichoka aende. Pastor, piga makofi hata kama hutaki ndugu yangu. Akiona amechoka na hiyo kanisa yako si aende. Hakukupa upako. Naamani akasema, Bwana wangu nisamehe, naomba upokee hii sadaka sasa. Mwenye kiburi sasa anakubembeleza na sadaka yake. Naomba tafadhali pokea. Madhabahu haina nguvu. Utampigia simu, ndugu yangu mtumishi wa Mungu, tunaomba tununue hapa kinanda mwezi ujao. Lakini madhabahu ikiwa na nguvu, atakuja na kinanda ile inayofanya na ile ambayo haifanyi, atakuja na. Elisha akamwambia sababu alijua sadaka ya Naamani imebeba nini? Ukoma ile. Lakini Naamani akamwambia, naomba sasa mimi mtumwa wako, sio mwenye kiburi na pesa zake, sio jemedari wa jeshi wa Ashuru, mimi mtumwa wako, unipe udongo punda ngapi? Mbili, niende nijenge madhabahu haya yako huko, nisiabudu kwa madhabahu ya mfalme wangu. Nataka niendelee kupona, kubarikiwa madhabahu. Madhabahu haifanani. Ni madhabahu ya Elisha ilimponya Naamani. Kumbuka maneno ya Naamani, akasema kwani kwetu hatuna mito? Tuko na mito mizuri kuliko hii Jordani. Madharau gani? Nami nikwambia mimi siyaoga, ni ukoma, mimi ni shujaa. Ambia hapana ndugu, hapa ni madhabahu dhidi ya madhabahu. Ikiwa ukoma iliwashinda huku Israeli, kuna Mungu na madhabahu yake. Vita vya Eliya na manabii wa Baali ilikuwa ni madhabahu tu. Eliya walia nini? Wameua manabii wote, imebaki mimi, na wamevunja madhabahu yako. Sasa wanateseka maana hawana madhabahu yenye nguvu.
Eliya akawaambia, basi mkiwa mshajaribu na hiyo madhabahu yenu, wacheni mimi. Akajenga madhabahu kama jinsi ilivyokuwa, na akatoa sadaka na akaweka maji, na kabla hajamaliza maombi, moto! Mtu anyoshe mikono hivi na umpe Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Kabla hajamaliza maombi, na watu wakasujudu na wakasema, huyu ndiye Mungu, aabudiwe Mungu wa Eliya, ndiye Mungu, ndiye Mungu, ndiye Mungu. Sasa washirika hawa, madhabahu ikiwa mazuri, hata usipokuwako, akaja kanisani akatoa kwa sababu ya shida zake za biashara, atakuja na ushuhuda, na ujui alitoa lini, atakuja na ushuhuda. Unaona yule ndugu ambao unataka kuhusu ulevi wake, ai, huyo ndugu alikuwa mlevi, akapanda gari kutoka huko akavuka boda, anatafuta madhabahu. Makanisa yanafanana, madhabahu ndio haifanani. Yesu ni yule yule, Biblia ni ile ile, Injili ni ile ile, lakini nguvu inalingana na madhabahu. Akaja nikamwambia hiyo ni rahisi, mtapona tu. Ananiambia, pastor, bwanangu ni mlevi. Umesikia ile swali nimemuuliza? Na amekunywa? Na ametoka huko. Sasa washirika hawa hutajirishwa na madhabahu ya mzazi wake wa kiroho. Mtu anayeitwa Daudi alipata watu chokora chokora, watu ambao hawafai, lakini hao ndio wakawa mashujaa wa vita. Ni madhabahu ya Samueli ambao Daudi alitumia ndio ikawafanya watu wasiofaa kuwa wanajeshi wakuu. Hawakuenda kuhitimu kwa chuo cha jeshi. Madhabahu mazuri, washirika wazuri. Mi washirika wakija kwangu saa zingine wanakuja, pastor, mi sijui nianzie wapi. Namwambia keti hapo tu. Tunafanya maombi. Baada ya muda, dada mmoja alikuwa kahaba. Unajua kahaba na msherati ni watu wawili. Kahaba ni lugha ya kiutaalamu, utumishi. Yaani mtu ambaye amebobea huduma yake. Akaniambia, pastor, mimi ni kahaba wa kimataifa, naenda mataifa mengine nafanya ukahaba na kuja, lakini nimeamua kuokoka na sasa sina kazi. Nikamwambia kwa haya madhabahu Yesu atakupa kazi. Mwezi mmoja wenzake wakaanza kumcheka. Akaja kanisani akaniambia, pastor, wananicheka.